Anawaza ana mwanamke ameoa, labda amefunga ndoa, ana mwanamke, anawaza kila mwanamke. Na dunia sasa hivi hakuna mwanamke mbaya. Yaani mwanamke mbaya hayupo. Tembea kwenye miji. Zamani walikuwa wanaishi maisha kama ya kizamani. Leo kila mwanamke ukikuta anatembea ana makalio tu. Wanajua na kubinua makalio yapo. Leo na wanachokitafuta yani kila mtu. Sasa unakuta mtu hana, mtu ameokoka. Ukiokoka lazima muachilie Mungu kwamba mimi hapa Bwana, 1 2 3, tengeneza kazi fulani. Mungu analeta watu wenye akili, na kanisa linatakiwa liwe na watu wenye nini? Wenye akili. Tujenge kanisa lenye akili, na kanisa nalo ukilijenga linakuwa na akili. Hata mtu akili kama na akili. Kuna sehemu nyingine ukifika kwenye kanisa unajua waliomo humo hawana akili. Hata kama wamo masista, unajua waliomo hawana nini? Hawana akili. Maana Mungu akiweka mwenye akili hata mtu mmoja anajenga kanisa. Amen. Yaani dhambi, hata ungelifanya dhambi mpaka mtandaoni huwezi ukalizika. Hakuna aliyeoa wanawake wengi akalizika, ni kujilisha upepo. Na zaidi unakuja kufia kwenye dhambi wala huna kitu chochote. Hatuwezi tukakubali. Uokoke, Mungu akupe akili, utafute mali, uweke miradi. Tunahitaji tupate sipika, tusichangie mpaka zikatumiza kichwa. Nisikie tu kwenye simu, mchungaji, mimi ninaleta kiki milioni 2, mchungaji naleta singo, mimi naleta milioni 1, singo naleta mpaka sasa unakuwa na watu unawaza, sisi tunahubiri, halafu kuna wasera kule wanakuja kula hela za watu bure. Mchungaji unakaa kwenye maombi unamwambia Mungu wabariki watu, halafu akibarikiwa huko akija kwenye matoleo ni shilingi buku. Mwangalie mwenzako umsalimie, mwambie uwe na akili. Akanena na Musa akamwambiaje?
Na kumwambia, angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli
Angalia, nimemuita Chedius kwa jina lake aje kanisani, mwana wa fulani, mwana wa wewe ni mwana wa Sindota.
mwana wa Uri, mwana wa Huri.
Rudia hapo.
Angalia, nimemwita kwa jina lake
Angalia, nimemuita kwa jina lake. Huyu ni Elikana Luckas,
mwana wa Lucas,
mwana wa Lucas, nimemuita. Mungu hafanyi kosa. Mungu anaita wenye akili. Alafu nini?
wa kabila ya Yuda,
Wa kabila ya Wasubi na Waha na Wanyarwanda. Alafu
nami nimemjaza roho ya Mungu.
Nami hapo ukisoma ukiingia ndani ya Kiswahili kizuri, nimemjaza akili. Nimemjaza nini? Akili. Unarudi hapo? Sawa kabisa. Unataka eti yawe magunia 100, unaenda kwa mganga, wewe umechanganyikiwa. Mungu anahitaji uwe ufanye kazi kwa akili na kwa weledi mkubwa, ili Mungu akuinue. Huwezi kufika sehemu ukatengeneza jina kwa mambo hivi hivi. Amen. Kwa hiyo tunataka kanisa lenye akili. Hujafika? Haya, soma.
Nami nimemjaza roho ya Mungu
Nami nimemjaza roho ya Mungu.
katika hekima.
Hicho Kiswahili kinasemaje hiyo? Hiyo soma hiyo. Mwambie mwenzako bado. Unajua ni mchungaji mmoja pekee anayetaka maisha ya watu. Hatutakubaliana mpaka tutaingia kwenye laini tu. Msomaji wangu, hapa niko kwenye kambi la jeshi. Niko kwenye kambi la jeshi katikati. Soma. Na wewe sogea kidogo kwa macho. Haya njoo. Dunia imebadilika. Tuwe na watu wenye akili. So, wenye Wewe unaona kila kitu unakula tu, alafu nakaa mitaani msela msela. Dunia itakunyosha tu. Utanyosha na utanyosheka. Dunia watu wanaongezeka, lakini miundombinu haifanyi nini? Haiongezeki. Kuja kupata hela utakuwa. Soma hapo.
Mstari wa 3.
Inasemaje?
Nami nimemjaza Roho ya Mungu
Nami nimemjaza Roho ya Mungu katika hekima, yaani maana yake akili
katika hekima na maarifa.
Na maarifa. Unaona hapo? Tuwe kanisa la watu wenye akili na maarifa, wabunifu. Wewe unajua mimi mwanaume hanipi nguo, wewe angalia mikono yako. Uwe na akili, fanye kazi. Angalia mikono, kama angalia mikono. Wewe angalia mikono yako. Watu wanashinda wanagombana na wanaume ndani na mna mikono. Fanya kazi na Mungu ajue kwamba ulikuja duniani wewe ni jembe. Binti, angalia mikono yako. Unajua nimechelewa kuolewa, hatuchelewe. Kwanza umefanya nini? Sasa hivi na vijana hawana hela. Unaweza ukawa na hela ukampenda kijana ukamwambia haina shida. Hii hapa milioni peleka kwa wazazi. Chapia Bwana makofi na vigelegele aliyo hai. Akili. Si una hela? Una hela. Wewe unategemea ukaolewe huna hela, nani mwenye hela? Kuwa na akili. Fanya kazi ya Mungu vizuri, mjenge kanisa, alafu msimame kwenye nani hii yake. Unajua kanisa tukisimama na wakina baba, unajua wakina baba hata vijana, dunia tunakokwenda ni pabaya. Kunywa pombe tu, nenda kwa wanawake tu, dunia yenyewe itakunyosha, ingia kwenye mstari wake, lakini utajuta baadaye. Maana kuna muda unaupoteza kwa ujinga. Amen. Unapoteza muda kwa nini? Kwa ujinga. Akili tutachanganyikiwa, hela zitaisha, utaanza kukaa kwenye mapuru. Unapiga puru eti unatafuta hela hapo. Yaani watu wamechanganyikiwa. Anayepataga hela ni mtu wa puru, sio wewe. Wewe nenda pale, ameweka mtaji wake wa 30,000 anatoka na 300,000 kila siku. Wewe tu ni kushinda jicho liko hapo. Tuwe na akili. Kanisa tunapokuwa tumeokoka, tumjue Mungu, tuwe na vipawa, tuwe na akili. Akili zinatufanya tufanye mambo makubwa na ya ajabu. Unashangaa unakaa na morokole, hata kakiwanja kakujenga soropo hana, nusu heka hana. Siku moja utakuja kutengeneza laana. Mungu akikuita unapelekwa kwenye makaburi ya barozi, ambayo ni laana kubwa kijamii. Hata ulinunue hata ununue heka moja lina mamilioni. Mwangalie mwenzako, ambie huko unazeheka hivyo na bado hujafanya kazi yoyote. Soma. Mmechoka?
Mstari wa 4.
Ngoja nimalizie eti. Hapa napo ni pa muhimu sana. Maana kuwa na watu wengi bila kuwafundisha, ukawa unawaombea bila kuwafundisha ni kazi. Unapotoka hapa umeamuliwa we mwenyewe ujue kwamba ni kitu gani unahitajika ufanye, uwe na akili. Maana yake ukiwa huna akili siku moja utakuwa omba omba.
Kabisa kabisa, tuelimishe baba.
Twende.
Mstari wa 4. Ili abuni kazi za ustadi.
Yaani tukiwa na akili tutabuni kazi za ustadi.
Alafu nini?
Kuwa fundi wa dhahabu.
Uwe fundi wa dhahabu, yani na dhahabu kumbe unatakiwa tuwe nazo. Alafu nini?
Na wa fedha.
Wa fedha. Huyu ni Mungu. Tukikosa fedha Mungu anatuangalia kama watu wa ajabu.
Kabisa kabisa.
Fedha. Mtu mwingine ukimwambia fedha, mchungaji anafundisha ya mwilini, huyo mwambie umechanganyikiwa.
Ndio.
Kwenda hospitali ni hela. Tunakuwa tuna watu. Mjiandae. Yaani itakuja kufika mahala nikikuta una msuko wa bei unionyeshe na kazi yako unayoifanya.
Ndio.
Ni huna kazi unayoifanya, unasema wewe huna akili. Tuone huu msuko unatoka hapa. Huyu kumbe anapata hapa, ndio maana yuko vizuri. Umekasirika? Ndio kazi. Yaani wawe ni mabinti, wawe ni vijana, wawe ni wamama, unakuwa na akili kwamba nina kazi. Hata ukiolewa tunajua ameenda mwenye nini? Mwenye akili. Huna akili utabakiza tu kukaa kwenye nani hii. Mama fulani, mume wako yuko wapi? Tumemuona huko yani. Yaani ambayo hawana akili ndio wanapelekwa maneno kama hiyo. Mwenye akili hana time na vitu vya kijinga. Yeye akifika mahala anasema kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Stress zitakuua mapema. Simama kama wewe una akili, unafanya kazi. Utamsaidia na mwingine unayekaa naye kumuokoa kwenye moto. Sasa mwanaume hana kitu, mwanamke hana kitu, mtoto hana kitu. Leo kwenye mitandao yeye anasema mimi nina hela, hata kama nataka niwe mwanamke wa tatu haina shida, nitajirisha. Na wanaume nao wengine wamechanganyikiwa, wakiona hawana hela wanatakiwa waende wakaolewe. Ila wakina baba chapa kazi mpaka kieleweke. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Lazima mlitetee jina la kuwa baba. Tuwe na akili, tubuni. Kwenye miji hatuishi kama holela holela, tunaishi kwa kubuni. Leo unafanya kazi hii na goma, haya. Masimu wa ujenzi unakuta anauza na nini? Kuna udongo wa wamama. Zinaitwa Pemba. Ukienda Pemba ipo. Akienda tu wewe unatoa 200, yeye ameshajua hii Pemba ni nunua ni junia lote shilingi ngapi? 200. Wewe unaenda unakula mdomo wote umejaa udongo, yeye mambo yanakaa sawa. Kwa hiyo ni akili, mjini ni kubuni. Unabuni, unafanya vitu vinavyolifanya kanisa liwe na nini? Liwe na sifa. Hamubuni itafika mahali. Sawa? Na mabinti msikie, wanaojiuza mjini msidhani hawana akili. Wana akili lakini hawana pa kwenda.
Ndio.
Tengeneza maisha mapema ukiwa na kahela, hata kama kujenga, jenga. Tujenge kanisa, tuliweke kwenye ubora, halafu tuwe na kanisa lenye nini? Lenye akili. Tulikuwa tunaimba, namtafuta Yesu akae moyoni. Namtafuta Yesu akae moyoni. Yesu Bwana karibu moyo. Unaimba, unajua leo tukimaliza ibada kesho unafanya nini? Unabuni kwenda mjini kufanya vitu. Tutabaki na washirika wenye vikwazo vikwazo tu. Yaani hawawezi kusogea mbele. Mwanaume ameferi, wewe unaferi, mtaferisha na watoto. Masika yanaisha, hakuna kulima. Wewe unakaa tu umelala kwamba Mungu atashusha mkate kama wana wa Israeli. Jidanganye. Amka saa 11 nenda shambani, kodi shamba kule lima. Leo ndani yako kuna mahindi ya kula na kufanyaje?
Na mimi nalima. Na mimi mchungaji nalima, sio eti nakwambia wewe. Na mimi nafanyaje? Nalima. Muulize mwenzako ndani kuna gunia. Yaani wengine ikifika saa mwezi wa 12 hana chochote. Sikiliza niwaambie. Ukifeli kwenye maisha utajiuza mjini. Na yawezekana ukajiuza wasikununue, ukaonekana kama ugoro tu sokoni. Kila mtu anakuja ugoro. Hawafanyaji hivi. Wanawekaga mkono hivi. Nionyeshe. Maisha yanawafanya watu kutenda dhambi za maajabu maajabu. Maisha. Mimi nimefanya research, maisha yamewadumbukiza watu wengi kwenye nini? Kwenye shida. Hawataki kufanya kazi. Leo tuna vijana anaenda kamaliza chuo, akamaliza akawa na degree. Akija unaona hana cha kufanya. Lakini kwenye ulimwengu wa maisha unaona ameshafuta ujinga sehemu kubwa sana. Lakini akawa na ujinga wa kutokubuni kitu kingine. Mtu amemaliza form 4. Yaani bado huyu wa form 4 ni mjinga. Mtu amemaliza la saba bado ni mjinga. Hana, yaani unakuta eti kijana anatembea hajawahi kumiliki 100,000 mfukoni. Ila wengine tuliona walitoa michango kwa laki ngapi, tuliona na wengine hapo walitoa michango yao mizuri, wengine laki inagoma. Na hata huyu hapa nimemfundisha, nilikuwa natembea naye huyu. Nilipenda kutembea naye mpaka nifundishe mpaka ajenge nyumba. Kwenye kanyumba kake nimekaona kwenye mtandao amenionyesha kwamba hapo nipo. Unasema kumbe sasa, kumbe watu wananielewa sana. Amen. Ni aibu kuwa umeokoka kwenye mtaa huna hata nyumba. Halafu unapiga tu mregezo unaenda kama dume la nyani tu na hela, kumbe hakuna vitu kama hivyo. Mregezo wa hapa ni modo la, sikiliza niwaambie, mtu mwenye akili hata kama amepiga modo kama ya huyo kijana, sio ile hiyo. Ni modo ina akili hiyo. Haleluya. Mwalimu wangu hapa Elikana, unaona anapiga kamodo kana akili. Unaona hapa? Hebu njoo, unaona hapa? Kamodo hapo kana akili hapo. Unaona hapo? Unaona mwenyekiti wa uje mwasema hebu simama hapo. Uone maka amepiga kasuti kama kakwa. Cheki modo hii. Na huyu nimemfundisha na yeye ni shahidi. Nimefundisha kutoka 0 mpaka 1 na kuendelea. Hata nikifika kwake akisema mchungaji kaa kula kunywa, yani sinaga swali, lazima nile. Maana nimemfundisha. Mwingine mwasibu hapo, huyu hapo. Unamuona hapo? Unaona hapo? Huyu mimi nimemfundisha. Sawa? Akiwa akienda kununua kiroba kimoja cha mchele anatokana huyu hapo. Leo fika kwa kamepiga kamjengo, yani kanaleta sifa. Kuna mama juzi nimeenda kuombea nyumba yake, nipunge wasi mkono. Unajua hata sema tu punge mkono, watu kusema watu wanachukia, hata mtu achukie. Huyu nimezindua, niombea ka nyumba kake.
Amina.
Nilitembea Rugendagende, nilikuwa ninawasonga sana. Wameniheshimisha kwamba mchungaji tunachapa kazi. Huyu akisema mchungaji njoo ule unywe, yaani hata akituma sadaka, imetoka kwa nani? Kwa fulani, ninaipokea. Alafu kama hujui mimi ni sasa ninakataaga paka na sadaka. Muulize huyu, nakataaga sadaka. Yaani ukiona nimeichukua ina kibali. Mimi nakataaga kabisa. Haleluya. Na huyu nimemfundisha. Nimemfundisha huyu. Na nimefanya na maombi. Anaenda vizuri. Na yeye tayari ana kamjengo. Nimekazindua huko.
Alifanya na ukarabati wa gari uliokuwa unagharimu hela nyingi, akatoa kama 500,000. Nilipomuona nikasema, wewe kutoa ni halali, toa tu, maana ninaona matunda. Haya, mwingine unakula zinaisha. Nilisema mwezi wa 7 nitakuwa na mafundisho, yani nitakemea sana, tunataka kanisa lililobadilika. Amen. Kanisa lililofanyaje? Hata ukibarikiwa siku moja, siku moja nina safari, una kagari kako, ninakupigia simu, bwana naomba unipeleke wapi? Masumbwe, ninaenda. Unakuja unaenda, mchungaji hakuna shida, ninaenda. Ninavuna matunda. Kuna katibu nina Rurembera huko sio? Nikwambia nipeleke. Akanipeleka. Tunahitaji watu wabarikiwe, kuwa na akili. Alafu nini? Maliza hapo.
Mstari wa 5.
Unasemaje?
Na kukata vito kwa kutiwa mahali.
Na kukata vito, hata mafundi. Vitambaa vitano, miaka 5 na matatizo. Kula viishe, ukafanye kazi zingine. Funga na hicho kibanda ukodisha watu wengine. Wanakuita fundi, kumbe ulishapoteza muda. Kata vito vya thamani, tuone material. Hata usiposema amina, najua unaumia tu. Tunataka watu wanayokuwa. Huwezi kunyonyesha mtoto miaka 10 bado asimame wala atembei. Natakiwa watu mtu utamani na kumtembelea. Sasa ufike wewe mchungaji wako. Mchungaji, Bwana asifiwe. Kakitambaa kamoja kako huko, kengine kako huko. Ukifika lakini hapo mbona ni aibu? Mchungaji mzima mimi niseme kwenye kakibaa, ninatoka. Lakini ukiona pamejaa, wanajua mchungaji anawashirika wenye nini? Wenye akili. Yaani nikifika nikakuta mambo wewe ni mazuri, wanajua wewe na atalia siku zote anayemiliki uchumi awe na akili. Twende tumalizie.
Na kuchora miti.
Na kuchora miti, yani wanayouza miko. Muuze na miko, kama unaona zina hela miko uza. Alafu nini?
Na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote.
Ufanye kazi ya ustadi, yani ya akili, sio limbukeni. Maadamu eti hawavumi lakini wamo, hatutaki. Fanya kazi ya akili. Tuwe tunaona matunda yake. Kanisa linahitaji liwe na marumaru, linahitaji liwe na IC, sio feni hizi IC. Natakiwa liwe na vyombo. Zitatoka wapi? Kwenye mikono yenu. Kanisa linatakiwa liwe na viti vizuri. IC, yani unakuta zimewekwa tu. Atakwambia labda IC moja ngapi ngapi, alafu muziki mkubwa, alafu unafungiwa ndani, hakuna kwenda nje. Yaani hayo ni maono tulionayo wazee, ndio tulionayo hayo. Na Mungu awape hela. Mimi natamani aliyetoa milioni mwaka huu, mwaka kesho atoa hata 3 na kuendelea. Alafu nini?
Mstari wa 6.
Unasemaje?
Tena tazama, nimemchagua.
Tena tazama, Nimesema Mungu amenichagua.
Mungu amenichagua.
Wote sema Mungu amenichagua.
Mungu amenichagua. Awe pamoja naye. Huyo Oholiabu mwana wa Ahisamaki.
Huyo ni Emmanuel Magese
Wa kabila la Dani.
au Mesha Kisindota. Wa kabila la alafu nini?
Nami nimetia hekima.
Yaani hekima sasa ya kuweza kufanya vitu kwa ustadi.
Katika mioyo ya wote wenye moyo wa hekima, ili wapate kutengeneza vyote nilivyokuagiza.
Kumbe Mungu amekuagiza vitu vingi kwenye mikono yako. Angalia hiyo mikono yako. Kila mtu angalie mikono yake. Kila mtu asiangalia mikono yake ni mchawi. Angalia mikono yako. Angalia mikono yako. Mungu ameweka vitu vyote humo ili uvitengeneze na uvikamilishe. Nyumba iko humo, kila kitu kiko humo. Kwa hiyo tunapomwabudu Mungu haimaanishi kwamba mpaka tuwe masikini wa kudharauliwa. Vitu Mungu ameweka hapo. Si tumefika mwisho? Si tumefika mwisho? Njoo huko sasa.
Mungu ameweka tujitambue kusudi tunaweza kulifanya. Simama basi. Kufikia kanisa, wewe kama kuja kiti alafu usogee huku mbele.